Sasa hivi jirani.
Salama.
Ruhusu niingie ndani kwako.
Uingie ndani we kama nani?
Bro, tunaelewana?
Sikiliza. Huwezi kuingia ndani.
Simu ya mke wangu inaita ndani kwako, imefuata nini?
Mimi nishakwambia. Huwezi kuingia ndani kwako kwa sababu wewe sikuamini.
Sasa bro, nijibu swali langu tafadhali. Simu ya mke wangu inaita ndani kwako, imefuata nini?
Wewe nimekwambiaje? Mimi sikuamini. Huwezi kuingia.
Naongea Kiswahili, naongea Kimakonde au naongea kabila gani ambao unashindwa kunielewa?
Tulia kwanza, tulia.
Bro, naomba tuelewane.
Sikia. Ah, nimekumbuka. Aliweka chaji.
Sasa kwa nini muda wote unajingatangata? Kuna sababu gani ya kujingatangata?
Sasa hakuna kusahau kwa binadamu. Mimi
Unajisahau, mbona usahau kula wewe? Kama msahaulifu kweli.
Mimi nimekwambia hivi.
Bro, naona kama kuna mchezo unanichezea.
Sikiliza. Wewe nakwambia sikiliza.
Bro, Naomba tuelewane.
Sawa. Usiwe na
Naomba unijibu kwa unyoofu. Sitaki upindishe maneno, sijui kasahau, sijui nini.
Blaza, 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 nitakuitia mwizi sasa.
Ita mwizi, ita mwizi. Kati ya mimi nawe ndo ataonekana nani mwizi?
Nitakuitia mwizi.
Hebu sogea, nipishe mlangoni.
Mimi siwezi Siwezi kukupisha.
Pisha mlangoni. Pisha mlangoni.
Nakwambia siwezi nikakupisha. La sivyo mimi nakuitia mwizi. Sasa Wewe unaingiaje chumbani
Ita mwizi. Alafu tutaona mimi na wewe nani ataonekana mwizi. Simu ya mke wangu inaita ndani kwako alafu unaleta Kiswahili bro. Hey.
Wewe unaniambia ni unataka kuingia ndani kwangu wakati sikujui. Mimi mwenyewe ndio nimekuona leo.
Naomba upishe.
Mimi nimekuona leo.
Naomba upishe.
Wewe una uhakika huyo ni mke wako?
Wewe ni mgeni hapa, sisi ni wenyeji. Kuna miaka kibao tupo hapa. Si unanielewa vizuri?
Sasa mimi sijakukuta.
Naomba upishe.
Mimi sijakukuta wala sikukukuta.
Naomba upishe.
Wewe Blaza, mbona lakini unakuwa sio mwelewa blaza?
Naomba upishe. Kati ya mimi na wewe nani sio mwelewa?
Sasa wewe unaingiaje ndani kwangu? Nishakwambia aliweka chaja kaenda gengeni.
Mbona viswahili vingi mzee? Shida ni nini?
Usichokielewa kitu gani?
Unababaisha maneno, yani ni mbabaifu kwenye kuongea.
Nakuuliza usichokielewa hapo kitu gani? Ya?
Simu ya mke wangu inaita ndani kwako imefuata nini? Mara hujui, mara kaiacha chaji.
Nimekujibu. Nimekujibu. Binadamu lazima ajisahau.
Sasa, Naomba tuelewane. Nimekuuliza vizuri. Umenionea mke wangu.
Mambo mengi.
Tuanze mwanzo. Umemuona mke wangu ukasema mimi sijui. Lakini it mean kama alitoka na akakuachia simu alikuaga. Lakini kumbuka ulijibu kufanyeje?
Sasa blaza, mimi nitakaili mangapi? Mimi na mambo mengi, kuna mambo mengi.
Mambo mengi wapi? Una mambo mengi we maji mzee.
Mimi nimekumbuka nikamwambiaje?
Mambo mengi maji ndo ana mambo.
Ameiweka chaji.
Bro.
Hivi mpaka hapo bado hujaamini tu. Ina maana uniamini, si ndio? Wewe unahisi mke wako yuko ndani.
Bro, naona hatuelewani.
Ndio unachofikiria wewe, unahisi mke wako yuko ndani
Yaani hapo pigia mstari ni yupo ndani.
Ah, yupo ndani.
Yupo ndani.
Na ukiingia ukimkosa?
Fanya chochote unachojisikia kufanya. Ila mke wangu yupo ndani.
Okay. Ingia, wale wako mkose.
Halo?
Hey, halo.
Naam, habari?
Salama kwema.
Ah, kwema bosi.
Hivi naongea na ukiwa wapi sasa hivi?
Ah, ndo nimefika sio muda nyumbani.
Oh my God. Sasa
Naam.
hebu naomba ufanye sana kurudi kazini hapa. Fanya namna yote inayowezekana. Chukua pikipiki nitalipia. Kuna swali limetokea hapa kazini, ni muhimu sana ufike bila kukosa.
Aha. Ah, haina shida bosi.
Nakupa dakika 2.
Sawa bosi, nafika sio muda mrefu.
Okay, well done.
Ah, sawa.
Okay, poa.
Ah, sawa. Bro, zingatia hii. Zingatia. Yaani ni bahati yako.
Blaza, mimi sitaki unielewe vibaya. Njoo angalie.
Nakwambia zingatia.
Ingia.
Nitarudi. Una bahati sana. Bahati imekuwa kwako leo.
Vipi, ameondoka?
Nakuomba niache.
Sio hivyo basi.
Niache ni hivyo unaelewa?
Kaa. Najua mimi nakupenda. Achana naye.
Kwa hiyo ina maana lengo lako unataka kunisababishia mimi nipigwe hapa mpaka nife, si ndio?
Sio hivyo. Sio hivyo. Unajua mimi nakupenda. Achana naye yule. Ndondocha.
Ndondocha wakati mume wako?
Achana naye. Nakupenda wewe sasa.
Wasikiliza. Sawa. Hapa penyewe nimenusurika.
Achana naye bwana.
Subiri, subiri, subiri kwanza, subiri kidogo.
Nini na wewe?
Zio sina mudi. Wa, nishasema kusanya nguo zako wewe ondoka tu.
Bwana.
Wewe. Unaelewa? Ondoka. Ina maana unisikia au?
Niahidi basi.
Wewe toka. Nitakuahidi siku nyingine, leo sina mudi.
Hivi huyu mwanamke anataka nini kwangu? Mbona hata simuelewi? Na nisipokuwa makini naweza nikajikuta niko sehemu mbaya. Lazima niwe makini naye.
Mume wangu. Mume wangu. Mungu sinakuita lakini
Unataka nini?
Umetoka safari. Hujanimisi kwani?
Nisikilize. Nimechoka, nataka nilale. Sogea huko.
Sio hivyo basi. Mimi nimekumisi. Nijua leo tutaenjoy.
Shida yako ni nini?
Umerudi toka safari afu unaanza kuninunia. Nini shida?
Hebu nisikilize. Sogea hivi kidogo. Sogea. Niache nilale. Sawa.
Mume wangu.
By First Beat.
Purchase your tracks today.
By first beat.
Mume wangu, hebu subiri kidogo. Hivi mume wangu, mbona umebadilika sana siku hizi?
Ni kwa njano.
Hamna mume wangu, ila toka utoke safari, yaani unakuwa na mambo ya ajabu, hata sielewi. Umeamka hata kunisalimia, unaondoka tu. Shida nini?
Ah, usijali. Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa kweli?
Ndio. Alafu hebu ongea haraka haraka, nataka nitoke.
Unataka unaenda?
Nadhani unafahamu nikitoka huwa naenda wapi. So ukianza kuniuliza maswali ambayo sielewi utakuwa unanivuruga. Unafahamu vizuri nikitoka huwa naenda kazini. Sasa unaniuliza maswali.
Mume wangu, hata kuniambia, hata kuniaga.
Nikuulize swali?
Ndio.
Nilivyokuja ulienda wapi?
Nenda gengeni mama.
Ulienda gengeni sio? Na simu kwa jirani pata nini kwa huyo mpangaji mpya huyo hapo?
Nimepeleka chaji mume wangu, si unajua chaji yangu inasumbua.
Ah, sawa.
Vipi, nikupigia simu lakini ukawa upokee simu zangu.
Kwa kawaida huwa nikiwa naendesha gari sipendagi kupokea simu. Na nilikuta misukulu zako, lakini kwa bahati mbaya pia kwa muda ule nikawa sina salio. Na nikawa sina namna ya kufanya.
Hata kunitumia message mume wangu.
Lakini si nipo nyumbani.
Hata kama ungenijulisha basi.
Ilishatokea. Basi limepita. Nataka kuwahi. Sasa ni muda unanitupa mkono.
Umetoka safari tena kazini?
Nilivyokuja nadhani baada ya kupiga sana simu yako nikakuta inaita siku kwa jirani. Niliposikia inaita nikapigiwa simu nikawa nimeondoka tena. Alafu sikia, kuna mzigo nitakupatia upeleke kwa mama na mimi natoka, nafikiri sitoenda mbali sana. Narudi sio muda. Na nguo zangu kaniandalie, uniwekee kwenye begi zote, ukashie na za kupiga pasi, upige zote pasi vizuri.
Kesho na safari.
Safari tena mume wangu, si umerudi jana tu. Hata muda wa kuwa na mimi yani hauna kabisa.
Ah, ni kazi.
Hivi unanionaje?
Ni kazi tu na siwezi kuweka kipingamizi juu ya hilo. Itabidi nisafiri. Sijui umenielewa lakini. Baadaye.
Hivi huyu mwanaume kapatwa na nini? Mbona toka arudi simuelewi kabisa. Mbona ananiweka katika wakati mgumu.
Ah, bwana huyu jamaa atakuwepo. Odi. Odi wenyewe. Odi.
Karibu.
Ah, kiongozi.
Wewe tena.
Hamna ndugu yangu. Ah, samani kwa kukusumbua, ila nimeamua nikuite tuongee kiutu uzima kidogo. Eh,
Okay, ongea na usia.
Tunaweza hata tukakaa tafuta sehemu hivi tukakaa. Sehemu zipo nyingi za kutulia. Sasa kusimama, mazungumzo sio marefu sana, lakini ndio maana nikakuomba radhi. Kwa hiyo
Sawa.
Tunaweza tukaketi hata pale kama utojali. Unajua ndugu yangu, nimekuita hapa ni kwanza kabisa niseme samahani kwa yale yote yaliyotokea. Ilikuwa ni mara ya kwanza mimi naye kuonana, lakini ikawa imetokea vile, lakini sisi ni binadamu. Kuna stage mtu ukifikia unaona umemkosea mwenzio, ni vyema kuomba radhi. Lakini yote mimi nasema ni kwa sababu ya wivu. Unajua, unapokuwa umetoka muda mrefu nyumbani alafu unarudi unakuta kitu kama kile, lazima ukuwe kuna taharuki kidogo, na imani hata ingelikuwa wewe usingeweza kujizuia. Lakini yote kwa yote yameshapita. Lakini jambo zuri zaidi la sasa ni kuishi vizuri kama ndugu. Bila shaka nimekukuta, yani naweza nikasema nimekukuta ama umenikuta, lakini wewe ni mgeni, mimi ni mwenyeji hapa, ni muda mrefu, ila tu kwa sababu ya shughuli zangu za kusafiri safiri. Nimekuita hapa kwa sala moja tu, niombe radhi kwa ule mkasa wa siku ile. Unajua sisi ni watu wa kusafiri safiri na nini, muda mwingi nakuwa nasafiri. Kazi zangu, yani shughuli zangu kiujumla ni nyingi, huwaga nasafiri, natoka naenda hapa na kule.
Niseme tu yani mimi waga sina tabia ile ya kuhifadhi vitu moyoni. Kitendo kilichotokea nisha flash, yani toka siku ile tayari mimi nisha flash. Yani uso waga mimi sihifadhi mambo moyoni yani. Kwanza kuwa na amani. Pia niligundua kwa sababu jinsi ulivyokuja vile na ulivyopiga simu kiasi kile,
Yeah.
moja kwa moja kabisa ulifikiria mambo mengine kama mwanaume, kwa sababu mwanaume wivu ni kitu cha kawaida sana kwake. Kwa hiyo kusema kweli, mimi nilivyokuangalia tu nilijua moja kwa moja unampenda sana mke wako. Usichokijua tu, Mkeo anakupenda sana, sababu tukiwa wote hapo waga anasema mume wangu, mume wangu, yani umekaa sana mdomoni mwake, yani hachoki kukutaja.
Okay.
Kaa najiuliza huyu vipi huyu, unaona? Kwa hiyo kimsingi inatakiwa wewe uamini kuwa mke wako anakupenda.
Basi hakuna neno ndugu yangu, ila mimi shughuli zangu ndo kama nilivyoanza awali, ni uwaga na safiri safiri mikoani, wapi, Mwanza, Kigoma, ndo mambo tena ya majukumu ya familia. Lakini ambacho nilikuwa naomba, unajua wewe ndo at least unakuwa upo muda mwingi nyumbani hapa bila shaka, au maana nakosea?
Mimi kazi zangu waga zinakuwa kwa msimu.
Okay.
Kwa hiyo kuna msimu waga nakuwepo nyumbani, kuna msimu waga natoka kwa ajili, yani zikifululiza waga natoka. Kwa hiyo zikishafululiza waga, lakini kwa sasa hivi nipo.
Okay. Okay. Basi ningeomba wewe ndo uwe kama mlinzi wa huyu mke wangu, maana mimi muda mwingi nakuwa natoka, si unajua tena ndugu yangu hawa wanawake, mimi huwaga yani naweza sasa kama siku ile nimefika, umeona mwenyewe, nikapigiwa simu tena nikawa sina muda tena wa kukaa, nikatoka tena.
Mm. Mm.
Hivi ndo nimerudi jana jioni, sijui ulikuwa upo ndani ama ukuwepo, sijajua. Na ingekuwa jambo zuri zaidi tungebadilishana hata namba za simu ili mambo yawe sawasawa na kuondoa zile tofauti zetu, au unasemaje bwana ndugu yangu?
Basi sawa, namba yangu andika:
Eh, sifuri.
07.
Basi sawa, haina neno ndugu yangu.
Na
Sisi na yani ambacho nilikuwa naomba tuishi kama ndugu, tuishi kama ndugu.
mm.
Unajua tunaishi kwenye majumba mengi, tunasafiri. Yani binadamu sisi huwa tuna kawaida ya kusogea hapa, tunaenda pale, tuna sasa. Ukishaanza kuweka uhasama na watu inakuwa sio kitu kizuri katika jamii na sio kitu kizuri katika maisha kiujumla.
Mm.
Kwa hiyo tofauti zetu mimi na wewe zisiwepo kabisa, na tuishi kama ndugu.
Mm.
Sipo mimi eh,
Ah, hii ndo namba yako? Okay.
basi haina neno, mimi nitakuwepo kwepo siku mbili hizi, lakini nafikiri naweza nikatoka, sio muda sana.
Ah, basi sawa, hamna shida brother.
Eh, haina neno.
Ah, poa.
Kuwa na amani bwana, usije ukasema huyu bwana namna gani, vitu vya kawaida tu kutokea.
Fresh. Hayo yote yasha fresh bwana.
Shoga yangu umenisuka makubwa makubwa leo.
Shoga yangu ndo mazuri, anakuza nywele haya.
Wewe. Hapo mbona za huku za mbele hujazichukua?
Sasa hizo shoga yangu si ulinyoa, sasa hivi ndo zinakuwa kuwa ziache kwanza zikuwa nitazishika tu hata usijali.
Lakini ungezishika zingeenda zirefuke na zingine.
Shoga yangu ngumu hizo, tunaumizana vidole shoga yangu. Alafu shoga yangu, kuna kijambo nataka nikwambie mwenzio. Shoga yangu, si nimeleta MPANGAJI MPYA?
Hivi tena.
Eh. Shoga yangu huyo mpangaji sasa nakwambia. Shoga yangu mwenzia ni hapa nilipo. Nimekufa nimeoza kwa huyo mpangaji shoga yangu.
Kafanyaje?
Ninampenda shoga yangu, si unanijua mimi sina dogo.
Wewe tena.
Shoga yangu sasa unanishaurije?
Hapo. Mimi shoga yangu sina hata cha kukushauri. Wala hujakuja.
Shoga yangu mimi nakusaidiaga huko kwangu unaruka. Shoga yangu, si unisaidie?
Ah, shemeji akijua. Shoga yangu. Mimi kwa hilo hata sikushauri kwa kweli. Kwa hilo sikushauri.
Sasa hizi